Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kukaribisha na maneno mawili ya kusema. Moja, Waingereza wana msemo wao, lakini nitausema kwa Kiswahili. Wanasema vitendo vinaongea kwa sauti zaidi kuliko maneno. Maelezo yaliyotolewa na wabunge wa majimbo na viti maalum wamewakilisha mawazo ya ukweli juu ya vitendo ambavyo vimefanyika chini ya uongozi wako. Na kwa kweli wala sio kwa Musoma tu, kwa Tanzania nzima. Sasa wako watu wanatuuliza, CCM nyinyi mnapingana na nani? Majibu yetu ni rahisi tu. Kuna vyama 19 vilivyoandikishwa. Kati ya vyama hivyo 19, vyama kama 17 vinawagombea urais na kimoja kinawagombea ubunge peke yake, na kingine kiliweka mpira kwa pani. Sasa CCM sisi tufanyeje? Sisi tunagombea na waliokubali kuingia kwenye mchezo. Wale walioogopa mchezo hatuna la kuwasaidia, kwa sababu hakuna sheria inalazimisha mtu kugombea, wala hakuna sheria inayozuia chama inayosema chama fulani lazima ugombee. Walikataa kanuni za mchezo wakatoka. Nchi lazima iende, haiwezi kusimama. Na kusema uchaguzi hautakuwepo ni ndoto ya mchana, na ndoto za mchana ni mbaya, kwa sababu unaweza ukaota dunia imeungana na ardhi, kumbe hakuna kitu. Nataka niwaambie Musoma na Watanzania, uchaguzi utakuwepo tarehe 29 na utakuwa wa amani na utulivu. Wala msisikilize maneno yaliyoko kwenye mtandao, maana kwenye mtandao pale napo kuna mambo ukiyasikiliza utafikiri ni movie ya Kihindi ambayo mwenye kucheza hiyo movie anakufa, alafu anamaliza tena anafufuka tena anaendelea. Kwa hiyo naomba muwe waangalifu sana katika kutafasiri mnachosoma kwenye ile mitandao. Sitaki kusema zaidi ya hapo, mmenielewa. Kabla sijakukaribisha, hali ya mkoa wa Mara ni kama nilivyoieleza Bunda. Wilaya zote zina ukame, zote, isipokuwa wilaya iliyobarikiwa ni Tarime, ndio inafanana fanana na nilikuwa namnongoneza katibu mkuu mstaafu, inafanana fanana na Bukoba, lakini zingine zote zinafanana. Kwa hiyo yale ndiyo yasema Bunda yanaweza kuapply katika mkoa mzima. Mwisho, nataka kuwashukuru vijana ambao wamerudi CCM. Wamefanya uamuzi wa busara. Hivi kweli chama ambacho hakina flexibility, mkiamua hata nyumbu wanapotembea huwa wanafika mahara wanapiga kona, lakini hiki chama ni hivyo hivyo tu, mbele kwa mbele mpaka kinakufa chenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri wamefanya uamuzi wa busara, lakini nataka kutoa shukurani kwao na nataka kumshukuru Jackson Kangoi baada ya kujua kwamba ametoka ACT kwa kugafirika, nilimuita nyumbani kwangu Dar es Salaam, nikamwambia Kangoi, rudi CCM. Akaniambia hana tatizo. Nimefurahi kumuona hapa, nimefurahi kwamba amesikiliza sauti yangu Na mimi nilipotembelea Tarime mara ya mwisho nilipewa heshima ya kuwa mzee wa kimila, na wazee wa kimila wao wanasikilizwa na vijana. Asante sana Jackson kwa kusikiliza. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa mgombea urais, karibu sana uzungumze na wapiga kura.
CCM oye! Mara.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.